Mpendwa mtazamaji wa Itara TV Online, karibu sana kupata kipindi chenu, kipindi chako, kipindi changu kinachoitwa Vijana na Maendeleo, au katika lugha ya Kimombo inaitwa Les Jeunes et le Développement. Mimi ni Judicaël Kabulo Maestro kwa niaba ya Itara TV. Usikose like, kushare, kucomment na kubonyeza hiyo alama ya kengele pale vile kwa ajili ya kupata habari kemkem kwenye media yako pendelevu sana. Na kwenye kipindi hiki siko peke yangu, na kuna vijana, kuna kijana ambaye tulimwalika ambaye ni mmoja kati ya wafanyabiashara wadogo wadogo sana kambini Msenyi, na nakuwa na mtaalam kabisa hapa, mzee ambaye anahusika na mambo ya kiuchumi, naye atachangia kwenye mada yetu ya siku ya leo. Natumaini kwamba punde sipunde nitakujia na habari mengi zaidi sana. Shukrani. Haya, asante sana. Karibu tena mara nyingine kufuatilia sasa kipindi chetu ambacho tuliwaambia kwamba ni Kijana na Maendeleo. Na niliwaambia kwamba nakuwa na vijana wawili ambao ni waalikwa wetu. Tutakuwa na kijana wa kwanza ambaye atajitambulisha kwa majina na yeye ni nani katika community ya refugee hapa Msenyi Sita.
Kwa jina naitwa Trésor, niko fonctionnaire justement hapo site ya Msenyi.
Asante sana. Atie ni mfanyakazi, nikwambia kwamba ni mfanyakazi au mfanyabiashara ndogo ndogo kambini hapa hivi. Ni kijana ambaye anajishughulisha na makazi kidogo kidogo kwa ajili ya kukizi mahitaji yake. Na kuna mtu mwingine ambaye yeye mwenyewe atasema kazi yake ni gani na jina lake nani. Karibu ndugu.
Oui, bonjour monsieur le journaliste, je suis Elias Merciel, expert en développement communautaire, mais aussi je suis dans l'éducation financière aussi. Merci.
Haya, asante sana. Yeye ni moja kati ya wataalamu wa masuala ya uchumi hapa kambini na tutazungumza naye katika siku ya leo. Asante sana. Acha niende naye Bwana Tresor Danwa. Bwana Tresor, nirudi kwako nikuulize, o ambaye ni mfanyabiashara ndogo ndogo sana, ni wazo hili la kufanya biashara umelitoa wapi? Ijapo umekimbia DRC Congo sababu ya wasiwasi ya usalama mdogo mashariki mwa DRC na kuja hapa kambini Msenyi nchini Burundi, na umeanza kazi yako ndogo ndogo, hiyo wazo idea imetokea wapi?
Okay, sawa. En fait, nikimbia vita Kongo, nilikuja kusina kitu chochote, ni kitanda hata hakuna. Afu bahati yangu nilikuwa tuna kapesa ndogo katika siku yangu, nika juu nilikuwa na investir Kongo, tant que vijana faut kuinvestir sasa wanatumika juu hatujui maisha kama iko hai. Ka investir kidogo mu simu, heureusement nikakuja na nikakuja na simu yangu mpaka hapa hivi, nikafanya ka retrait ya ka 5 quelques dollars hivyo vya vile, kisha directement nika créer activité kangu na njo kikilizia matela kila kitu, donc yote yote na njo maana leo quand même najiretrouver kidogo, najisikia quand même kila mimi niko mwanaume parmi ya wanaume.
Na kazi yako hii ambayo ya kuchuruza mainiti hapo kukioske, unaona namna gani inaenda vizuri kabisa?
Ndio, inaenda vizuri kabisa, Mungu ananibariki. Alafu mtu akijitolea mkitu Mungu amwachaki, ananibariki kabisa, inaendelea vizuri sana.
Wewe kama vile kijana handsome kabisa, wasichana wakipita wanasema ah, kaka sasa vile huyu naye anachuruza mainiti. Ah, wanakusemaka namna gani wa jeune?
Na wajene wanaambia seke courage kabisa, na wanaona niko shujaa na mie najisikia kabisa kama vraiment niko na mie vraiment wananifelicitaka sana mwiyo acte nilifanya fanya.
Kwa hii kazi ambayo ya mainiti umesema kwamba imeshakununulia matela, inakupatia, inakununulia mavazi na inakizi mahitaji yako yote na ya mabezo yako yote zinapatikana kupitia zile pesa za mainiti. Na faida ni gani ambayo unapata kwenye mainiti?
Ah, faida ni ça. Donc par exemple mtu anakuja afanye retrait, tu anafanya retrait na kile na ile wanakulisha unité, anafanya retrait directement. Ça mimi anafanya ça 100 000 francs, mule 100 000 francs naomba si niachie 3000 au 2000 francs, ananiachia, natia mkesi. Sasa natia mkesi directement, iko nenda na vimba polepole, nikitumia unité naona ku fin du mois wananilipa hata ka 100 000 au nikitumia watu wa wengi nafatana na nombre natumia watu unité ya vile.
Yaani Bwana Tresor, katika hali hiyo unatasema kwamba unafanya mkopo, yani credit, épargne credit, yani unawekeza pesa ya wakati wanafanya retrait, wanafanya transfert, hiyo pesa hiyo pourcentage kidogo zinabakia humo ndani hazitoshaki.
Non, hizo sizitoshaki. Nazitoshaka lorsque mimi naona kidogo inapita kama mwezi na mimi naona kitaitosha juu nifanye kitu fulani kia maana tena kitaniongezea tena au itaweza kupanua hii kazi yangu.
Asante sana wapendwa mtazamaji wa Itara TV Online, tunavyoendelea na kipindi chetu ambacho tuko naye Bwana Tresor Ambaye ni mfanyakazi ndogo ndogo, anatuuza maunité, anafaa transfert aussi, anafaa retrait ya pesa kwenye Lumicash, Eco, Bancobu Inoti, kule kote anatoa pesa. Natumani kwamba hautakosa kabisa kufika pale. Wewe mchango wako ni gani kama vile mtazamaji? Na wewe tuma comment yako tuambie, pia na unafanya nini kwenye kambi hii hapa Msenyi. Bwana Trésor, ni route na kwa kidogo kuuliza, wewe kama kijana vile changamoto gani? Défi, changamoto ambayo unakutana nayo kwenye kazi, labda kuna mtu anasema nachoka bana, hii kazi ya kushinda kwenye jua, mwamvuli nini. Changamoto ambayo unakutana nazo.
Bon, changamoto ziko za mingi, unajua saa moya mtu anakuwa mtumie unité, soit anakupatia numéro ya bongo au soit we agent lazima ujikoroga numéro makuta inaenda nafasi nyingine au unité inaenda nafasi nyingine. Ili siku unaona sasa unaomba. Sasa dernièrement pale niliomba 500,000 mais nika maki kichwa kabisa kachangamuka sana, mais nazidi toujours kutumika na kukamata donc haki dans sheria za mzuri juu nipate kuendelea kabisa, nisirudie tena kwenye hizo maamuzi maamuzi.
Baada ya kupatia 500,000 francs bu, kwako wewe umejisikiaje? Na usika ule client ambaye je, ulifanya namna gani ili muweze kuelewana sababu ya pesa ambazo zimeenda kwa mtu mwingine, sababu umejikoroa kwenye namba, afa zikienda kwa mtu mwingine, sasa ukalipa ingine 500,000, yani 1 million francs bu imeenda hivi bwana Trésor.
Ndio ilienda hivyo hasa. Donc kosa ilikuwa ni donc alinipatia namba, mimi nikaandika namba alinipatia, kisha kakatala directement, nikamwambia c'est non, namba alinipatia ni ma discussion tukaanza. Sasa mimi sipendaki ma discussion juu najishimiaka kabisa, nikamwambia c'est non, comme ça tukavue basi katikati nikupatie donc 450 na mimi na 450, ndio alikubali hivyo, mais tulizozana kidogo, lakini nikasikia tu vraiment niliputre sana na nikasikia kabisa ka stress kidogo.
Aya, asante sana mpendwa mtazamaji, tulikuwa na Bwana Trésor ameonyesha namna gani ameanza kazi na ameonyesha namna gani wenzake wanamchukulia, wanampatia hongera sana kwa kazi hiyo. Japo kuna wengine ambao wanadharau kazi. Bwana Trésor, ili niende kwake Bwana Elias Shindano ambaye ni mtaalamu wa masuala kabisa ya kiuchumi. Nirudi na kwako, kwa neno gani ambalo unaweza ambia wale vijana ambao wewe unadharau kazi za mikono? Unaweza kawaambia nini? Wito wako?
Bon, mimi nitawaambia tu que tant que uko kijana il faut ujibaze mukazi. Juu bila kazi vraiment hauziendelea na hauzi heshimika na hauzi fanya kitu chochote kia maana kwa maisha. Kukunywa pombe kuwaki na leo haina maana. We ni kupambana, unitafuta makuta pambane, udumie familia, vraiment ni kitu kia maana sana. Juu suja vraiment ni mtu mwe Mungu anasaidia na kama uko suja Mungu anakutupa. Njoo hivyo.
Asante sana vijana, mnaitwa kufanya kazi. Vijana sio ambao analea mikono. Donc un jeune unapashwa kuwa mchapakazi. Kuna mashirika mbalimbali ambayo zinafanya makazi hapa hivi, zinafundisha watu makazi za mikono kama SEA na wengine, ng'ambo ya autonomisation, yani vijana kufanya kazi ili kuweza kushinda tamaa, maana wengi wanakumbana na hali ya wizi sababu hawafanyi kazi. Yani vijana kwa ajili ya kuepukana na wizi, tabia mbaya mbaya, mwenzenu kijana ambaye ni Trésor Dana anawaita nyote kujihusisha na kazi za mikono, itakuwa hali nzuri sana. Asante sana bwana Trésor, ni muulize naye bwana Elias, karibu sana mzee, mambo vipi?
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana kwa kuwa hapa na niko salama, namshukuru Mungu sana.
Kwako wewe kama vile mtaalamu, mtaalamu kabisa, neno gani unaweza kuambia vijana? Maana vijana wanaweza kufanya nini ili waweze kujiendeleza, wapande zaidi kiuchumi, kama vile kijana ambaye ni Dani ambaye mmesikia story yake kabisa, ni story ambayo inakuvutia sana. Baada ya kukimbia vita, yuko kambini, masuala ya kambi unajua tena ni magumu sana, lakini anasema bado napambana. Wewe kama vile mtaalamu, neno gani unakuwa nayo ya kuambia vijana?
Ya, kwa sisi hapa tutajaribu kufanya kama vile analyse tu fupi kwa kazi ambayo tunaendelea kuzifanya, kwa sababu tumeona ya kwamba kuna vijana wadogo ambao tayari wameelewa nini mapasho hayo kwenye société yetu wala kwenye milieu ambayo tunaishi, na wale vijana wamejitolea kabisa kwa ajili ya kuanza tayari kufanya makazi za mikono, makazi za ufundi, makazi za ujenzi, makazi za biashara. Na sisi kama vile watu ambao tunaongoza kwa hiyo mahali tunatafuta njia za kuwatafutia pesa ili wazidi kukua zaidi, wazidi kubeba vitu ambao wanaifahamu kwenye ngazi za juu kimaendeleo, kimafanikio, kipesa. Na tumeona mambo mengi ya kwamba nchi imewekeza, kuna maorganisation wala ma ONG ambazo zimewekeza tayari pesa ili kusaidia wale ambao wanahitaji Kukua, wale ambao wanahitaji kuendelea kipesa, kuendelea kwa mambo ya uchumi zaidi. Na sisi tunapenda wale ambao wanajitolea kwa kufanya makazi mbalimbali, makazi fulani fulani, wanawake, vijana ambao wameenda shule, wale wasioenda shule. Kuna makazi ya milimo ya ufugo, kuna makazi ya ufundi, makazi ni mengi. Na kusema kweli kabisa, sisi tuna mchango mkubwa ambao tunawapatia, tuna mafunzo pia ambao tunawapatia ili wajiendeleze vizuri, na kwa taifa letu sote tutasimama, kwa sababu wanasema ya kwamba vijana wana nguvu na vijana ndio future ya kesho. Ndio maana tunawekeza sana hapo ili sote tusimame. Asante sana.
Asante sana Bwana Elias Shindano, kama vile mtaalam kabisa masuala ya kiuchumi, umezungumza mengi kuhusu namna gani nchi ya Burundi vile vile na mashirika mbalimbali ambayo inaendelea kutoa sapoti zao kabisa kuja kambini kwa ajili ya kusaidia vijana waweze kujiendeleza. Hasa nirudi tena kwa kidogo, Bwana Elias Shindano, ningetaka kujua mashirika ngapi ziko hapa kambini kwetu Msenyi ambazo kabisa zimekuja kwa ajili ya kusaidia vijana kuwainua kiuchumi?
Ya, kuna mashirika mengi ile ambazo zinajulikana, kuna CAA, kuna World Vision na kuna mashirika mengine ambayo inafanya tena makooperative za kusaidia wakimbizi kwa ngambo ya uchumi, kwa sababu kuna wakimbizi ambao wamepoteza wengi mali zao huko nchini kwao Kongo, na kwa sasa wakati wanajikutana ndani ya kambi wanakuwa na uhakika ya kutumika tena zaidi ili wazidi kupanua hiyo hali yao ya mfuko ama ya kifedha. Na ndio maana mashirika hiyo imekuja na pesa kabisa ili kusaidia wale wandugu, wale wapendwa ambao wanaweka nguvu, wanaweka maarifa ili wawe juu kwa ajili ya maendeleo yao. Na sisi kama vile wa expert tunajaribu kuongoza wale vijana wote ambao wana nia ya kufanya mambo makubwa, ambao wana nia ya kubeba ndoto zao zifike mbali. Tunawaongoza na tunawashika mkono kabisa ndani ya development financier pour que kesho kesho yake wakuwe mfano bora kwa taifa letu na kwa Burundi yote kwa ujumla. Asante.
Shukrani sana wapendwa watazamaji, tulikuwa nanyi tukifuata kipindi hiki ambacho ni kipindi mojawapo kabisa ya kusisimua sana, kipindi ambacho kilikuwa kilenga vijana na maendeleo. Maana vijana wanapofanya kazi, wasipokuwa wagoigoi, wasipokuwa wale vijana ambao wakuzagazagaa tu mtaani, watakuwa kabisa vijana wazuri, vijana watakuwa na elimu, pia vijana ambao watakuwa wakifanya nini, watakuwa wakileta maendeleo na mabadiliko katika jamii. Naona ningewasihi pia vijana ambao mkitazama kwenye Itara TV Online, mfuate kipindi hiki vizuri sana na kiwaelimishe kwa ajili ya kupambana, sababu vijana wameonesha wenzetu waalikwa kwamba kijana asipofanya kazi anakuwa mzigo. Donc un jeune sans projet, c'est un défi pour la nation. Un jeune sans projet, c'est un défi pour son église. Yani kijana bila mradi, bila project ni mzigo kwa kambi. Utakuwa mwizi, utakuwa kubeba mabashe kila siku na wanakufunga, inaleta hasara kubwa sana. Ndio maana Elias pamoja na Bwana Tresor wamesema kwamba vijana wafanye kazi, wasio wavivu. Hii itakuwa jambo ya maana sana. Kingine, kuna mashirika ambazo eti kwamba zinafanya huduma hapa zikisaidia vijana. Kama shirika la kwanza ambao ametaja ni CAA, kuna kwa World Vision, kuna kwa pia shirika ambalo lingine PNUD ambayo inatumika mu autonomisation, yani kisapoti kiuchumi wa vijana ambao kwa sababu na mradi ambayo ama shirika nne ambazo kabisa zitafanya kazi hapa ya kuchimba mifereji, lakini lengo kubwa sana ni kuinua uchumi wa vijana. Moja hapo kuna kuwa SADE, kuna kuwa Spring, pia kuna kuwa APG ambao ni Action pour la paix et les gouvernance ambayo kabisa itafanya kazi hapa kwetu kambini. Mimi nilikuwa ni mtangazaji wako JDKL Maestro kwa niaba ya Itara TV Online. Nitoe shukrani sana kwa wale wote ambao walikuwa wakitufuatilia mbali na karibu, mahali pote pale sana. Pia tunashukuru sana watu wa shirika la ASER ambao wanaendelea kutusapoti sana. Tunashukuru pia shirika la ONPRA ambao wanaendelea kutusapoti. Shukrani sana pia ni kwa mtu Bwana Tresor, sineno gani kuaga watazamaji wetu?
Bon, ya mwisho itawaambia justement wa vijana sana watumike, ni kitu cha maana sana na bajikazi kabisa, surtout wa vijana kutafuta maisha juu ni maana sana maisha, bila kutafuta maisha vraiment hauwezi kufanya kitu kia maana vraiment. Na nawapenda sana na juu kwesa mimi hapo il faut kupambana, inabidi vraiment kupambana tant que uko toujours na respirer.
Ndio tu ke tabambia tuna courage pour la suite.
Merci beaucoup Dakone bwana Elia Shindano pia kwa neno la kuaga kwenye kipindi chetu ya siku ya leo.
Ya, tunashukuru sana, nashukuru sana mtangazaji kwa kunialika kwanza siku ya leo, na pia ninahamasisha wana vijana wote wa kambini hapa ili wapate ile juhudi tena ya kufanya makazi, ya kuinvestir aussi ya kuépargner pour que mu développement économique sie wote tukue juu kwa siku ambazo zinazofuata. Shukrani sana.
Asante sana, tukutane kwenye kipindi kingine ambacho kitakujia baadaye. Na bwana, like sana na wapenda. Mwah.